Bana, mimi unajua imenichukua muda mrefu kidogo kufikiria na kuwaza hivi kwa nini hii Big 3 ambayo tumekuwa tukiitaja hapa imetoa ngoma kwa wakati mmoja. Kama ni agenda it's okay, na wasanii wamefanikiwa kiukweli. Sasa hivi unaona tunawajadili wao tu na haijaanza leo. Kumbuka hata wakati ambako kulikuwa na zile walivyoanza kutease, na mimi what I know, Diamond alitangaza ujio wa project back to back September, ilikuwa mwishoni pale, wakati ambako birthday yake Oktoba 2 inakuwa inafanyika. Nimeanza kuchallenge kidogo kwenye Instagram yangu asubuhi ya leo, nikauliza kwamba wanapandishiana ngoma wasanii ama ni plans zilikuwa zimepangwa kabisa, kila mmoja atoe ngoma kwa wakati wake na kila mmoja amepanga kwa muda wake. Na ukweli ni kwamba by the way nimepokea maneno mengi sana, watu wamenisema sana. Kuna watu wananiambia kwamba bwana IQ yangu ndogo, inabidi nianze kufuatilia vitu, lakini actually mimi nilikuwa najua kabisa kitu gani ambacho nafanya. Of course distributors wanachofanya huwa wanasubmit hizo ngoma, wasanii wanasubmit at least 3 weeks ago kabla ngoma haijawa published kwenye mitandao ya kijamii na maeneo mengine yote. Issue ya wasanii kupandikiziana ngoma hiyo ipo, sio kwamba haipo. Ili naomba tuelewane. Wasanii kupandikiziana ngoma inawezekana. Na unajuaje? Utajua endapo kama msanii ametoa ngoma yake hauioni kwenye hizi digital platforms za kusikilizia, kustream music ambazo sometimes huwa tunalipia. Msanii unakuta akatoa ngoma iko tu kwenye mtandao wake wa YouTube. Hiyo unajua kabisa bwana, hii ngoma imepandikizwa ili labda pengine ikavuruge baadhi ya vitu. Lakini kwa ngoma hizi hapa za wasanii watatu, honestly speaking, ni ngoma ambazo zilikuwa kwenye arrangement kabisa, na kuna baadhi ya chat nilikuwa nimeziangalia, kuna mtu alinitumia, nimeona zilikuwa zimepangwa kabisa, msanii huyu atatoa ngoma siku hii, msanii huyu atatoa ngoma siku hii. So zimejikuta hizi ngoma zimejikuta zinatoka kwa wakati mmoja, ama wasanii wametoa ngoma kwa wakati mmoja. My question, kwa nini zitoke kwa wakati mmoja? Naomba nikupe pia hiyo listi. Nafasi ya kwanza kwenye Audiomack, Diamond anaongoza. Nafasi ya pili ni Friend Zone ya kwake Harmonize, yuko pamoja na Ibra. Nafasi ya tatu wimbo wa Alikiba unaitwa Sela. So finally wakati ambako Konde Boy yeye alitangaza Ijumaa atatoa mkwaju, Alikiba ilikuwa siku ya, of course ilikuwa Alhamis, akaachia kionjo cha ngoma yake ya Sela. Ilikuwa teaser by the way ya kustua kwamba kuna kitu kinakuja. And then day one mbele akaachia ngoma ya Sela. Usiku wake Harmonize akashusha chuma. Usiku wake Diamond pia akashusha chuma. Kwa ngoma zote zimetoka ndani ya siku hii moja. We are talking about big three. Akili nyingi sana. So unaweza ukaniambia wewe binafsi upi mtazamo wako kwenye hili. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel ya Upupu Podcast, like, comment, share ili uwe mtu wa kwanza kupata uchambuzi pamoja na taarifa information za wasanii pamoja na matukio yao.